Sasa kitu ambacho mimi kilichoniacha hoi, Yanga kaanza kushambulia. Kwa nini Yanga kaanza kuzuia? Sasa hapo kaanza na kikosi ambacho kinatakiwa kishambulie.
Yaani ameanza na kikosi kinachotakiwa kushambulia.
Umeona, na ukija kuangalia kwenye mashambulizi ya kustukiza Yanga alipata hili ni lile la Max Nzengeli ambayo refa msaidizi alitafsiri ni offside.
Moja.
Lakini ukipata picha za marudio ile sio offside. Sana sana.
Miraji, kuna watu wamegoma kuingia kwenye vyumba uje jana hiyo.
Wote hawakuingia. Azam nao wanasema wamesikia harufu, Yanga wamesema nao wamesikia harufu. Kaenda kufanyia haraka. Alafu kwenye kufanyia haraka akataka kupiga chenga takriban watu watatu wanne, wakati iko kitu alikishinda toka kipindi cha kwanza, Yanga wapo nyuma.
Alam.
Mimi nakwambia yale magoli anafunga Ruud van Nistelrooy anakuwekea hapa.
Hapa juu.
Hapa anakuwekea yule mwanamume. Yule Mholanzi anakuwekea hapa. Mgonga umepita kwenye mguu wake juu pale. Mandoza ule mpira, ule mguu akaukunjua. Maana yake Dube sasa asipite yeye. Mpira si umepita.
Mpira yani alikuwa anaanzisha faulu akapoteza mpira.
Ndio.
Si karudi muda huo huo dakika za mwishoni hivi.
Ndio.
Alafu Dube akaja akachezewa faulo pale. Kwanza watu wanalalamika kwamba ile ilikuwa ni penalti.
Ukija kuangalia Duke alikuwa yupo chini sana, Mudathiri ndo alikuwa yupo juu. Sasa Mudathiri anapokuwa yupo juu anakutana na viungo hao Chagamba Hapo depu hapo unamlaumu vipi?
watatu. unamezwa hapo.
Mtaalamu zaidi ya mtaalamu kufunga yale magoli Pale.
pale.
Kwa hiyo ukija kuangalia Azam sawa.
Umesema wewe nani?
Mtaalamu zaidi ya mtaalamu.
Mtaalamu.
Zaidi ya mtaalamu. Lakini mimi nakuuliza swali moja, Yanga anahitaji goli moja, ukubwa kama Azam. Hebu nikumbushe sabu ya Sheani na Mwanengo.
Ni muda. Hiyo Sheani nimemuona jana.
Chagamba anasimamishwa Mzize na Chama.
KingBet wamenituma nikwambie ya kwamba sasa hivi ukijisajili tu kwenye website yao ama kupitia application yao, basi moja kwa moja utakutana na mtaji wako wewe mkamaria kwa kuanza kuitafuta na kuisaka pesa kupitia KingBet. Wao wanakwambia kwamba ukisema KingBet maana yake ni kwamba beti kifalme, lakini usisahau ya kwamba tunawezeshwa na wakali wa bima, wababe wa bima nchini Tanzania, MJ Insurance, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako zote za kibima. Wanakupa bima kwa ajili ya chombo cha moto, gari, pikipiki ama bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya nyumba yako ama bima kwa ajili ya ujenzi pia inapatikana MJ, bila kusahau bima kwa ajili ya biashara pia utaipata MJ, wanaopatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini ukihitaji bima ya MJ kutoka mtaani kwako, unachotakiwa kufanya ni kufika kwa wakala wa bima ya MJ, naye atakupatia bima kutoka MJ, na wao wanakuambia kwamba linda mali zako za thamani na bima kutoka MJ. Huku usisahau ya kwamba Kagwe Kanzu Classic anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyu anapatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja ambapo hapa zamani ulitambulika kama mtaa wa Raha Leo. Fika pale Serenity Sauna, huduma utakazozipata zitakusaidia wewe kuondoa sumu mwilini, mafuta mwilini.